Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu Waislamu, tukiendelea na harakati zetu za dawa, leo katika kikao chetu hichi au darsa yetu ya jioni tumepata miongoni mwa ndugu zetu katika imani na wamenifata mimi kwa ajili ya kutaka kutafaka au kutaka kuelewa chochote katika elimu ya dini kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Kwa insha Allah katika kipindi chetu hichi leo tutakwenda kwa mfumo wa asila na ajiba, yani maswali na majibu. Insha Allah ndugu yetu katika imani hapa atauliza baadhi ya maswali na insha Allah tutayajibu kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa wepesi. Akhi fillahi hapa ni anaitwa Sheikh Salim bin Mabruk. Alaysa kadhalika? Aiwa. Kwa insha Allah tafadhali, mlango upo wazi kwa ajili ya masala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah swali letu la leo litakuja kwamba ni kitu gani kilichokufanya uingie kwenye hizi harakati za dawa?
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sababu zilizonifanya kuingia katika harakati za dawa ni nyingi, naweza kusema ni nyingi, lakini kwa uchache tu, miongoni mwa sababu ambazo zimenifanya kuingia katika hii haraka ya dawa ni kwamba hili ni agizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni amri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sote tuingie katika kazi hii ambayo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, nalingania katika njia ya Mola wako, yani uwaite watu uende katika njia iliyo sahihi, bilhikma, kwa kutumia hikma, wal mau'izati hasana, lakini pia na kwa mawaidha yaliyo mazuri. Kwa hili ni agizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wawalinganie watu waelekee katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake kwa kusema, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi, yani yale ambayo ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo kwamba ni aya moja. Yani haina lazima kwamba mtu awe na master au awe na elimu kubwa ndo afanye kazi hii ya dawa. La, kile kile kidogo ambacho mtu kajaliwa anatakiwa akitumie katika kufikisha na kuwaita watu katika njia iliyo sahihi. Lakini pia ni changamoto ambazo tuko nazo katika jamii yetu ya leo kwamba tunaona mujtama umevurugika, hali si nzuri, vijana wengi wanapotea na wanaingia katika mambo ambayo hayastahiki, ni sawa ni kidini ama kijamii. Sasa kwa sababu hii nikaona bora nitumie hichi ambacho nimejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwaita watu katika njia iliyo sawia. Unaweza ukasema kwamba labda madai au maduatu wapo wingi ambao wanaifanya kazi hii, lakini tumetakiwa kwamba tufanye wingi yani katika kuitekeleza amri hii, kwa sababu hata ubora wa umma huu umekuja kwa kazi hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, kwamba nyinyi mmekuwa ni umma bora kwa sababu mmetolewa kwa watu na lengo kubwa ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hiyo ubora wa umma huu ili uwepo ni watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kiufupi kwamba hizi ndo sababu ambazo zimechangia mimi kuingia katika harakati za dawa.